Moto umekuwa mkubwa sana, hata pia tunasema kwamba miundombinu imeshindikanika hata fire kuingia kwenye kuzima moto, kwa sababu vitu vingi sana vimeungua. Ukiangalia watu wengi sana walichukua hela za mikopo za nini, kwa hiyo hatujui wana hali gani mpaka saa hizi, lakini kusema kweli tunaomba tu Mungu awasaidie.
Kiujumla hili soko ni watu wakina mama wote tumeathirika. Wengi tunasomesha watoto humo, mali zetu tuliweka humo, kwa hiyo tumeathirika sana.
Mimi ninaitwa Rafael Ngulo, mwenyekiti wa masoko ya manispaa ya Iringa. Kwa tukio hili mimi ni mwathirika wa jumla, kwa maana ya kwamba watu wangu ambao ninawaongoza, ninawasimamia wamepata athari kubwa. Hakuna mtu yeyote aliyeokoa chochote kwa sababu uwezekano wa kuokoa ulikuwa mdogo. Waathirika ina idadi yake ndani ni 429, vibanda vya nje ni 86, vyote vimeteketea na mali zilizokuwepo. Kwa ujumla hasara ya jumla bado haijafanyika tathmini kwa sababu watu hawana utulivu.
Kwa kifupi, soko la mashine tatu hili la ndani limeathirika kwa asilimia kubwa, na kwa sababu imetokea usiku, wananchi wengi wa bidhaa zao za hapo ndani nyingi zimeathirika kwa moto. Ila kwa sasa hivi fika majira saa 11 tukawa tumeshafanikiwa kuuzunguka ili usiendelee kuunguza au kusababisha madhara kwenye fremu za pembezoni. Tukawa tumeuzunguka tukaendelea kudhibiti hapo mpaka sasa hivi mnavyoona hali imetulia, tumeweza kuzima. Ilivyobaki kwa ni visiki tu ambavyo vinaendelea, vile ambavyo vimeshashika moto ndio vinaendelea na moto. Mpaka sasa hivi hatujamuona majeruhi yoyote, ila kikubwa tu ni mali sasa zilizokuwa ndani ya soko ndo zimeteketea.
Wananchi wamepata taharuki kubwa kwa sababu ni soko ambalo watu wengi wanalitegemea, na hasa kwa hizi bidhaa ambazo za wananchi wa kawaida kupata punguzo za bei na vitu vingi, wote walikuwa wanakuja humu. Lakini sasa hivi niseme tu kwamba asilimia kubwa ya soko imeungua, kasoro hizi frame za nje baadhi zimebaki na zingine pia nyingi zimeungua. Kwa hiyo tumewasihi wananchi wazidi kuwa watulivu na tunazidi kufanya tathmini kuona madhara na tutawapa taarifa tutakapopata tathmini kamili ya hasara iliyotokea.